Naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namuomba Mama Samia, naomba mapolisi popote pale wamsaidie, watusaidie familia. Tunahangaika, tunatamani kujua yuko wapi, tujue tu yuko wapi. Kama alifanya makosa tujue tunampatia wapi. Tunaomba mtusaidie, ni kila kitu kwenye maisha yetu. Yeye ndo kiongozi mkubwa wa familia yetu. Wamemshika kwa hapa huku na huku mpaka huu mlango aliuvunja. Kama unaweza kuona hapo kitasa kimevunjwa. Hapa ndipo alipomaliza kumfunga pingu na kumpiga na kutoka naye kwenda naye mpaka pale palipokuwa pana gari.
Hivi. Tatizo watu wanaangalia na bastola, sasa wewe utaenda kufanya nini wenzangu na mimi kama mimi mikono mikavu tutafanya nini? Tunabaki kuongea tu hivi na hivi, mama mmoja anashuka kwenye Land Cruiser, ah, pisheni, tanyikeni hapa. Kwa ukali kabisa anaongea vile. Ah, tukarudi tukasogea pembeni, wampacha chapu mpakia kwenye Land.
Kuna mtu afu kuna mijitu ilikuwa shuka mtu.
Ni watu kweli wameshiba. So bora jitu kama mie sina mwili, ni watu wa kweli wameshiba.
Waliingia, yani wao wamemkimbiza wote, wakaingia mpaka ndani, kafika pale mlangoni, mke wake si mtoto wake yule alikuwa anamfungulia mlango ndo yani wale wao wamemkamatia ndani.
Mtazamaji wa Jambo TV, hapa ni Sinza, Dar es Salaam. Jana tuliripoti taarifa ya kudaiwa kutekwa kwa Method Damian Kumdianko ambaye tunaambiwa kuwa alitekwa siku ya Februari 28 nyumbani kwake akiwa anaingia nyumbani majira ya saa 2 usiku. Sasa Jambo TV tumeamua kuchukua hatua ya kufika nyumbani kwake na kuweza kupata taarifa zaidi kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia familia yake, ni nini hasa ambacho kilitokea. Upande wangu wa kulia yuko dada hapa, yeye alikuwa wakati tukio linatokea, tutamsikiliza atuambie nini hasa kilitokea. Dada, hali gani?
Sijambo kiasi.
Waitwa nani?
Naitwa Tula Chaula.
Wewe kwa Method ni nani?
Ni baba mtoto wangu.
Wewe ni kama mume na mke?
Ndio.
Hebu tuambie siku ya Februari 28, ni nini hasa kilitokea?
Nilikuwa ndani nikasikia sauti kelele, akiomba kusaidiwa mlangoni, akiwa anapiga kelele akiomba msaada. Baada ya msaada wa kufunguliwa mlango. Baada ya kutoka kufungua mlango nilishuhudia watu wanne wakiwa wamemshikilia na wengine wawili walikuwa wakiwa nje wakiwa wameshavunja geti, wamemkamata na kuanza kumpiga.
Ilikuwa majira ya usiku, si ndio?
Ilikuwa majira ya usiku.
Hao watu ambao walikuwa wamemshikilia na wanasema wanampiga na wengine walikuwa wanamkamata, uliwahi kuwaona kabla?
Hapana, sijawahi kuwaona.
Wakati wanamshikilia na kumpiga, ulijaribu kuuliza kwa nini wanafanya hivyo?
Nilijaribu kuuliza lakini hawakuwa na jibu lolote na wala hawakuweza kujitambulisha vyovyote, lakini walikuwa wameshikilia silaha wote waliokuwa wapo.
Silaha aina gani?
Aina ya bastola.
Kwenye wakati wameshika silaha walikutishia wewe au tu walikuwa na dili na yeye?
Walikuwa wanadili na yeye, lakini pia walikuwa wanaonesha kutishia, maana watu walikuwepo nje wengi wakawa wanataka kujaribu kuuliza nini kinaendelea, kwa nini wanamkamata, lakini hawakuweza kusema kitu chochote. Zaidi zaidi walimkamata na kumtishia.
Wakati muda huo ile tukio linatokea, unasema ni majira ya saa 2, labda yeye mwenyewe Method huwa anarudi nyumbani muda huo au ndio siku alitokea anarudi saa 2?
Huwa anarudi muda huo, maana huwa tunajishughulisha, yeye ni mjasiriamali, huwa anajishughulisha na kwenda kufuatilia mizigo ya vinywaji na kutuletea hapo dukani.
Kwa hiyo siku hiyo alisema anaenda kwenye biashara zake au ilikuwaje?
Ndio, alikuwa anafuatilia tu biashara zake.
Kabla hajaja nyumbani mchana wa siku hiyo, mlikuwa mmeshazungumza kwa namna yoyote na yeye kabla hajarudi nyumbani?
Ndio, tulikuwa tumezungumza, na hata alipofika nje alinitumia message kwamba niko nje, aliniambia, alinipa hiyo taarifa.
Alikwambia uko nje, yani yuko nje ndio kamfungulie gate au alikwambia yuko nje?
Nilimuuliza uko wapi, akanijibu niko hapa nje muda huo wa saa 2, akanijibu yupo nje. Kwa maana hiyo kabla hawajamkamata hao alikuwa na simu zake tayari mkononi.
Inawezekana message sio yeye alijibu, ni watu wengine walijibu.
Ni yeye, kwa sababu hazikupita dakika kadhaa ndo nikasikia hizo kurupushani.
Ehe. Sasa tuambie, wakati umesikia hizo purukushani, unapoona Unapotoka nje ulimkuta ana hali gani? Labda amepigwa, ameumizwa, anavuja damu au muonekano wake ulikuwa?
Alikuwa amepigwa sana, alikuwa amepigwa sana na alikuwa amewekwa chini, amezingirwa na hao watu wote wamemkandamiza kwa juu, wote walikuwa wamejazia, ni watu ambao walikuwa wameshika silaha, kwa hiyo walikuwa wamempiga sana.
Kwa maelezo yako ya mwanzo, kama nitakuwa sijasahau, wakati tunawasiliana uliniambia kwamba palikuwa na gari walokuja nalo. Pengine ulifanikiwa kuona plate number ya gari?
Plate number nilifanikiwa kuiona nusu kwa sababu walikuwa hawakupaki karibu na hapa, na ilikuwa tukio kwa sababu lilifanyika kwenye geti, ilikuwa ni ngumu kwangu mimi kutoka mpaka kule nje kwenda kusoma plate number, ili hali nilikuwa napiga kelele na kuomba msaada kwa majirani ili waweze kutusaidia.
Kwa ulifanikiwa kuona chochote kwenye plate number, labda uliona nini kwenye plate number, kwa aina gani?
Niliona gari ilikuwa ni nyeupe Prado, ina plate number inaanzia na T 89 mwishoni ina C, ila sikuweza kuzikariri namba za nini herufi za chini. Ila ilikuwa ni gari nyeupe aina ya Prado.
Yeye mwenyewe Method, kipindi ambacho umekuwa naye, samahani sasa kuuliza, umekaa naye kwa muda gani?
Miaka 5.
Miaka 5, maana yake wewe sio mgeni wa mambo yake, hata kama kuna ambaye atakuwa anakuficha. Pengine huko nyuma labda alishakuambia labda kuna watu wanamtishia labda kwenye biashara na kazi zake zingine?
Hapana, hakuwahi kuniambia.
Na ni mara ya kwanza na toka umekuwa naye na kutana tukio la namna hii?
Ndio, ni mara ya kwanza.
Toka Februari 28 saa 2 usiku, pole. Toka Februari 28 saa 2 usiku hakuna simu ulizopata labda kupigiwa labda tunataka hela na kadhalika?
Hakuna. Hakuna. Hakuna simu yoyote ambayo imepigwa. Hamna taarifa yoyote ambayo tumepata. Tumejaribu kwenda vituo vya polisi karibia 10, lakini tunaambiwa hayupo.
Yeye mwenyewe namba zake za simu ambazo alikuwa anazitumia, mmejaribu kupiga labda na zinapatikana au hazipatikani?
Tumejaribu kuzipiga hazipatikani.
Maswali yenu labda, kwa sababu nyinyi tayari ni familia na ni mtu ambaye unamfahamu vizuri, pengine haukuhisi labda inawezekana kuna mahali fulani ameenda?
Hapana. Hapana, hatukuhisi kitu sehemu yoyote ambayo ameenda, maana walimchukua tu na kuondoka naye bila kusema neno lolote, bila kuongea kitu chochote.
Hawa watu umesema walikuwa na silaha, na nini kingine walikuwa nacho ambacho uliwaona nacho walikuwa nacho wakati wanamchukua?
Ilikuwa ni silaha tu na pingu, walimfunga pingu nyuma. Hicho ambacho nachoweza kukikumbuka nilikiona.
Sura zao zilifichwa?
Hapana.
Sura ambazo uliziona lakini haukuwa unazifahamu?
Ndio, sikuwa nazifahamu.
Mtoto wenu ambaye mko naye wewe na Method, pengine labda ameweza kumuulizia babake au naye ni mdogo sana?
Ameweza kumuulizia na pia alipiga sana kelele kumuomba baba wale watu wamwachie baba yao, maana pia walionyesha zile silaha mbele ya yule mtoto, lakini haikuweza kusaidia chochote.
Kwa hiyo siku hiyo wakati anatekwa, mtoto naye alikuwepo na alishuhudia babake akitekwa?
Na alishuhudia babake akitekwa, akipigwa, alishuhudia kila kitu.
Mtoto wa miaka mingapi?
Mtoto wa miaka 5.
Maana yake ana uwezo wa kuchanganua mambo kidogo sana.
Ndio.
Toka siku hiyo mtoto anamuulizia babake?
Anamuulizia sana, anamuulizia kila muda na ananipa wakati mgumu. Maana babake ni kila kitu kwake, ni kila kitu kwetu kwenye maisha yetu. Yaani hata hatujui tunaanzia wapi, tunaelekea wapi mpaka sasa. Yaani kila kitu kwetu. Mtoto ananisumbua sana akiniulizia babake. Analia, anashindwa kula. Ameharibika kisaikolojia.
Pengine inapotokea matukio haya tunasikia watu walifariki na kadhalika, mmejaribu kwenda sasa kwenye mahospitali makubwa kuweza kuulizia?
Huko bado hatujaenda, lakini tulianza na vituo vya polisi kwa sababu tulijua kwa wale kama wana bastola na wana silaha na pingu pengine watakuwa ni mapolisi wamempeleka vituo vya polisi, lakini haikuwezekana, hatukupata chochote.
Sasa hivi familia labda ndugu wengine hawajapata taarifa zozote labda kwamba yuko mahali fulani labda au tuna ndugu yenu kwa namna yote ile?
Hakuna yeyote ambaye amepata taarifa. Tulijaribu kushirikiana lakini hakuna yeyote ambaye amepata taarifa.
Unavyomfahamu baba wa mtoto wako Method, kwa kipindi ambacho mmekuwa naye, ishawahi kutokea wakati labda akakushirikisha labda kuna biashara anaifanya pengine ni ya hatari?
Hapana, hapana, hana hizo biashara kabisa.
Hajawahi kuambia labda ana uhasama na marafiki zake au watu wengine ambao wanafanya biashara?
Hapana, hajawahi kuniambia. Hapana.
Sasa wewe hisia zako unahisi atakuwa amempeleka wapi?
Hatujui, hatuna idea yoyote kama kuna sehemu amempeleka. Wote tunajiuliza yuko wapi, hatujui. Hatujui chochote. Naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namuomba Mama Samia, naomba mapolisi popote pale wamsaidie, watusaidie familia. Tunahangaika, tunatamani kujua yuko wapi, tujue tu yuko wapi, kama alifanya makosa tujue tunampatia wapi. Tunaomba mtusaidie, ni kila kitu kwenye maisha yetu. Yeye ndo kiongozi mkubwa wa familia yetu. Naomba mtusaidie, ana watoto, ana watu wengi wanaomtegemea, ana watu wengi wanaomzunguka ambao wanamtegemea yeye. Tunaomba mtusaidie, tunakuomba Mama Samia, tunakuomba. Tunaomba utuone katika hili, tunaomba utusaidie.
Kwa jina naitwa Elizabeth Matthew Mwanjali. Mimi ni dadao mkubwa ambaye naanza familia. Ni mdogo wangu wa nne kuzaliwa kwangu mimi. Naiomba serikali itusaidie kwenye familia hii. Mama Samia, kama unatuona, mafamilia, familia hii, naomba Mama Samia utusaidie, utusaidie serikali, mapolisi, ili tujue ndugu yetu alipo.
Dada, pengine ndugu yako kwa sababu ni mdogo wako wa kiume huwa wanawapa dada zao wanakuwa ndo asiri wao. Ashai kuambia labda anapitia changamoto yoyote labda kwenye biashara zake kuna watu wanamsumbua na kadhalika?
Hapana, mdogo wangu ni mkimya sana na makundi, akiingia ndani akitoka kwenye shughuli zake anaingia ndani huko chumbani, ana makundi yoyote, lakini nashangaa watu walikotokea kwenda kumteka mdogo wangu. Nashindwa kuelewa tatizo ni nini, sielewi.
Ashawahi kuwaambia labda anapitia vitisho vyovyote kwenye biashara zake na kazi zake?
Hapana, hajawahi kusema.
Huko nyuma
Hajawahi kusema chochote. Na mdogo wangu sio wa makundi, ingekuwa makundi ningesema kwenda na makundi, lakini havuti sigara, hanywi pombe, hana chochote cha kusema tena starehe hapa.
Ashawahi
Mama Samia nisaidie, atusaidie sana familia hii, ndio tunayemtegemea, ndio kiongozi wa familia hii.
Ndugu yenu ashawahi kutwa na tukio kama hili labda la kukamatwa kwenye matukio yote?
Hapana, ni mara ya kwanza sasa sijawahi kuona.
Nyakati zote hizo ambazo mmekuwa naye karibu akifanya biashara zake na kazi zake, hajawahi kuambia kwa namna yote ile anakutana na matukio ya namna hii, labda ya watu wanaotaka kumfanyia ubaya, au kuna watu wamegombana nao, kuna watu wamedhulumiana nao?
Hapana. Yaani nakwambia mdogo wangu ni mkimya, hana makundi yoyote. Ni mkimya, yuko ndani, akitoka anaenda kwenye shughuli zake, akirudi kwenye shughuli zake. Nashangaa utekaji umetoka wapi kumteka mdogo wangu. Sisi wenyewe tumekuja kupata taarifa kwamba ametekwa.
Pole sana.
Tunaomba Mama Samia, tunaomba Mama Samia. Tunaomba tusaidie sisi. Sisi tunaomba tusaidie Mama Samia. Ndugu yetu hatujui jamani kama kafa au yupo katika uhai. Jamani tunaomba Mama Samia. Mama Samia, viongozi wote wa serikali tunaomba jamani ndugu yetu apatikane. Hata kama wamemuua basi wamtupe angalau tuone mwili wake. Inatia uchungu na inatia huzuni kwenye familia
Siku hiyo ilikuwaje?
Siku hiyo bwana, hapa ilikuwepo kuna tukio, maana blaza wakati alishuka kwenye pikipiki hapa ghafla. Baada ya kushuka kuna watu walikuwa wamekaa pale dukani na kuna wengine baadhi walikaa hapa. Baadaye wakaanza kumkimbilia. Kumkimbilia blaza akakimbilia hadi ndani. Kimbilia ndani akawa anamuita mke wangu, mke wangu nifungulie mlango. Wale washikaji wakaja kama watano hivi, wakaja wakamkamata. Wengine walikuwa na bastola, wakamkamata, wakutumia kama ikaja Land Cruiser, ikasimama paka pale, akashuka tena mtu mmoja. Akaambia watu sogeni pembeni, tawanyikeni, tawanyikeni. Watu wakatawanyika, baadhi ambao tulikuwepo sisi kana kama mafundi kadhaa tulikuwa hapa ambao tunatengeneza gari. Ameshika silaha kabisa, ni silaha ameshika. Ilikuwa ile bunduki, wengine wana bastola kama wawili au watatu walikuwa na silaha. Wakamuinamisha mshikaji pale, wamevunja paka geti, wamekimbiza mikikili, wamevunja paka geti. Kwenye kusukumana mshikaji baada kuna mbona vipi? Kusukumana mshikaji wakamoja wakamvamia pale paka geti wamevunja. Ndio hivyo ilivyokuwepo, wamemalisha maisha, mwisho wa siku wakamchukua na kwenye Land Cruiser wakaondoka naye. Ndio hivyo ilivyokuwepo blast.
Kwa, lakini mwana wakati anakimbizwa nyinyi mliona alikuwa anakimbizwa akaingia ndani.
Sasa hatujaelewa, tumetamaki, hatujajua. Maana tunashangaa mshikaji akakimbia, maana kashukia ni hapa. Anakimbia ndani hapa. Ni sio mbali mrefu alitoka kukimbia, ni karibu tu, maana kutoka hapa na kuingia ndani kwake. Anakimbia hapo kwenda ndani kwake kumuita mke wake, mara ghafla washikaji wamemvamia na kumkamata na kumshika. Ndo pale tukaishia kwenye tukio, ndo tumeona hivyo tu basi.
Nyinyi mlipojaribu kwenda kusaidia au mlivyoona chuma tu hivi?
Tatizo watu wanaangalia na bastola, sasa wewe utaenda kufanya nini? Wenzangu na mimi kama mimi mikono mikavu, tutafanya nini? Tunabaki kuongea tu hivi na hivi, mama mmoja anashuka kwenye Land Cruiser, ah, pisheni, tawanyikeni hapa. Kwa ukali kabisa anaongea vile. Tukarudi tukasogea pembeni, wampacha chapo mpakia kwenye Land.
Kuna mtu afu kuna mijitu ilikuwa shuka mtu
tu. Ni watu kweli wameshiba. So bora jitu kama mie sina mwili, ni watu wa kweli wameshiba. So bora mtu, ni watu walikuwepo kama watano au sita hivi pamoja na dereva, ni kama watano au sita.
Ndio walikuwa watu saba. Wa ndani walikuwa watatu, wamekamata walikuwa wawili.
Kwa kuna ambao waliingia ndani, kuna ambao walikuwa nje.
Yaani wale ambao sikia nikwambie, yaani wale ambao wametoka, yaani ambao wale wametoka kule na gari walikuwa watatu. Ambao wametoka, ambao yaani wamekuja na gari walikuwa watatu, ambao wamemkamata walikuwa wanne. Ushaelewa?
Kuna ambao walikuwa huko ndani, walikuja wakaingia ndani ndio wakawa wanamkamata.
Wote waliingia, yaani wale wamemkimbiza wote wakaingia mpaka ndani, kafika pale mlangoni, mke wake si mtoto wake yule alikuwa anamfungulia mlango ndo yaani wale wao wamemkamatia ndani.